Kidogo hapo kueleza Watanzania mambo machache yaliyobadilika pale Mererani pia baada ya serikali kujenga ukuta. Kwa mfano, kwenye mapato, wachimbaji wadogo wa Tanzanite, na hapa tunazungumzia wadogo, acha kampuni kubwa. Serikali kutoka kwa wachimbaji wadogo pale Tanzanite, wanaochimba Tanzanite Mererani, tulikuwa tunapata kwa mwaka kodi zetu zote ni milioni 71. Kwa maana yake nini? Madini mengi yalikuwa yanachimbwa, yanatoroshwa, wanaofaidika wanafaidika, lakini sehemu kubwa ya Watanzania walikuwa wanakosa. Sasa ukiacha kisa cha Saniniu kama mmoja wa mafanikio ya ukuta wa Mererani, hili ni eneo jingine la kuonyesha Mheshimiwa Rais alipoamua kujenga ukuta, yalikuwa ni maono yaliwatatiza watu wengi, lakini hatimaye kama ninavyosema siku zote, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anapoamua kufanya jambo, tulia kwanza, usikurupuke kupinga, kwa sababu ni mwanadamu mwenye nia njema, ni kiongozi mwenye maono, lakini kiongozi ambaye hatimaye anamwangalia Mtanzania kuliko yeye na sisi tulioko serikalini. Mtanzania ndio namba moja kwetu. Sasa angalia, tulikuwa tunapata wastani wa shilingi milioni 71 tu kama serikali mwaka mzima. Leo tumejenga ukuta, mapato yakaongezeka yakaenda kufika bilioni 1.4, bado yamepanda yakafika bilioni 2.15 kufikia Juni mwaka huu, na hii inapanda kila mwaka. Maana yake ni nini? Mapato haya yanakwenda kuwawezesha Watanzania kutekeleza miradi mingi ambayo tunatamani kuitekeleza. Kwa hiyo mtarajie sekta ya madini itaendelea kutoa mchango wake mkubwa sana kutokana na mageuzi haya, na mimi ungeniuliza ningesema haya ni mageuzi ya kuenziwa kuliko kubezwa, kwa sababu kwenye kila eneo unaona manufaa kwa serikali, unaona manufaa kwa Watanzania mmoja mmoja. Haya ni aina ya mageuzi, sio ya kubezwa, bali kuenziwa na kuendelezwa ipasavyo. Hiyo ilikuwa.